Hello ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibuni tena kwenye episode yako pendwa kabisa ya kuitwa Crypto Reality Check. Leo utakuwa na mimi Trace Magno.
Pamoja na Charity Aaron.
So basically kabla tujaanza kudadavua mambo ambayo tumewaletea leo kwenye Crypto Reality Check, tuwakumbushe watu kwamba conversation yetu inakuwa inaletwa na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa unapotaka kujenga portfolio ya digital assets ambazo zimejengwa kupitia teknolojia ya blockchain, basi ni vizuri ukaenda kutazama wallet ambayo itakufaa kwa matumizi yako kama sehemu moja ya matumizi yako yote, yani tunasema kama one stop center.
Inkryptus Wallet.
Sasa Inkryptus is one of the best choice. Of course unajua kuna wallet nyingi huko nje, lakini ukizungumzia staking, ukizungumzia mambo ya IDO, ukizungumzia mambo ya play to earn, mambo ya gaming, basi huwezi ukaacha kuihitaji Inkryptus. Kwa hiyo muda huu tutavyoongea na wewe unaweza ukaenda Play Store ama App Store, search Inkryptus au tembelea tovuti ya www.inkryptus.com uweze kupata ABC na kujua project nzima ya Inkryptus ina potential kiasi gani, especially kwa wewe unayependa kuwa mjasiriamali kwa njia ya kidigitali kwenye asset ambazo zimejengwa kwenye teknolojia ya blockchain. Bro, how is it?
Ah, hali ni tete.
Hali ni tete. Wewe ndugu zetu wa Bull Run vipi?
Bado, lakini si bado bull run haijaanza au imeshaanza?
Tuliambiwa mwezi wa 9 watu walikuwa wanasema spiritually inasema mwezi wa 9 utakuwa ni mwezi mzuri, mwezi wa 9 umepita, wa 10 ndo huu, akasema mwezi wa 10 ndo inaanza sasa. Kwa mfano juzi market ili mash up fulani hivi watu, unaona sasa ndo tayari sasa safari imeanza.
Yeah, Oktoba wanaitaga ni Uptober.
October, lakini tuna of course jana ilikuwa tarehe 10. Jana tarehe 10 na tarehe 9 tumeshuhudia a huge price correction kwenye I mean, kwenye risky assets zilizo nyingi, ukizungumzia crypto, stocks, Ehe.
Shares, yeah.
What is your comment there?
Ah, yani
Unafikiri ni nini ambacho kinafanya majority thoughts, despite ya kwamba ukienda TikTok utakuta watu, "Hey, saa hizi ndo mwezi wa kupata, mwezi wa kupata, mwezi wa kupata," lakini the outcome has been very different. Unafikiri ni kwa nini?
Nadhani ukifuatilia karibuni, nadhani Trump alizungumza akaimpose tena tariffs on juu ya imports ambazo zinaingia China na
Imports ambazo zinatoka China.
Yeah, zinatoka China, I mean, yeah. Na ukifuatilia utaona kabisa kwamba baada ya kale kakauli huwaga sentiment ya soko inabadilika, yani wanakuwaga ni more cautious. Kwa unakuta in most cases kuna kuwaga na correction, sio tu kwenye hisa, hata tumeona kwenye crypto. Sasa na crypto changamoto yake ilikuja kuwa amplified na jinsi crypto market inavyofanya kazi, kwamba kulikuwa na ndio bei zinashuka, lakini kwenye crypto changamoto ni kwamba bei zikishukaga sana kuna kuwaga na ile cascading kutokana na positions za watu wengi ambao wanakuwaga ni leveraged. Mara nyingi nilikuwa na hata nasoma hapa jamaa anasema kwamba yes, kulikuwa na correction, lakini kitu ambacho kinaletaga impact kubwa zaidi ni kwamba marginal trades za kwenye crypto mara nyingi soko likifanyaga correction kubwa kidogo
Zinaisha.
Yeah, zina trigger sana, kwa sababu kwenye crypto I think it's more than 9 billion
9 to 10 billion zimekuwa wiped out.
Yeah, overnight.
Especially kwa wale walikuwa na kwenye long position.
Kwenye long, obviously ni long position.
Sasa unajua kitu kimoja ambacho labda pengine watu, unajua mimi siwezi kuzungumzia sana kwenye upande wa trading. Mimi nitazungumzia direct kwenye investors in terms of price impact. Ehe, kwa sababu kwenye leveraging kule of course ina trigger, lakini kwa kiasi kikubwa ukiangalia size fear imekuwa kubwa kuliko greed. Although mtandaoni pressure influence ilikuwa ndo muda wa market kupanda, Ripple itapanda, nunueni coin, ndo mwezi, ndo all that. Lakini in a single day unaweza ukaona ile index, ukiangalia coin market cap unakuta imerudi mpaka asilimia 36. What is the reason to this? The reason ni kwamba kama tulivyokuwa tunazungumza mara ya kwanza kwamba watu wengi sana wamesahau kwamba adoption inavyozidi kuwa kubwa, factors ambazo huwa zina affect huwa zinakuwa ni nyingi, sio factor moja peke yake. Na one of the thing ambacho pia watu wanatakiwa wajue, asset yoyote ambayo tayari imeshakuwa na adoption level kubwa, usitegemee kitu ambacho mnakitegemea sana kimeshajiandaa kwa muda mrefu kitakuwa na impact, lazima kitakuwa priced in. Kwa mfano ukiangalia Marekani, uchumi wake umekuwa ukistabilize sana hapo katikati. Kwa hiyo it was very obvious kwamba rates zitashuka mwezi jana kama ambavyo tuliona. Kwa hakuna mtu ambaye, kwa yule mtu ambaye ana ni wa uchumi wa kuinvest.
Hakukuwa kama na kitu cha ajabu kwa zile rates kushuka. Ndio maana unakuta hakuna impact yote ambayo ilitokea kwa sababu it was priced in. Sasa vitu ambavyo huwa vinaletaga impact ukiangalia ndo kama hivi kwamba ni vitu ambavyo vinaweza kuchange sentiment za big investors, lakini vinatokea unexpectedly. Yani kwa mfano, the reason why Trump alitoa ile statement, unajua ni kwa sababu gani? Iko hivi, China ndo nchi ambayo ina refine asilimia 80 mpaka 95 ya rare earth metals ambazo zinatumika kwenye vitu vingi sana, kwenye tech, kwenye electric vehicle engine, kwenye manini haya mabomu. Hey, wao ndo wanao refine hizo metals kama sijui hizo holmium, europium, sijui ytterbium, ziko nyingi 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 nyingi, lakini hizo ni rare earth metals.
European.
Of course deposits, yani ownership, watu wanazo wengi, Brazil wanazo, Vietnam, US wana deposit nyingi, lakini the problem ni kwamba nchi nyingi sana za magharibi walikwepa ile gharama ya kuprocess yale madini. Lakini China tokea mwaka 1990 waliamua kutengeneza investment yao, wakaamua, serikali ikaamua kuchukua gharama za kuprocess yale madini. Kwa unakuta nchi nyingi zina import yale madini kwa sababu the issue is not about kuwa nayo, ila the ability to do with something with them. Kwa hiyo unakuta Marekani wanayo madini ya kutosha, Vietnam, US, Brazil, hata Kongo.
Brazil, hata Kongo wanayo.
Lakini shida ni kwamba ili yatumike, si inatakiwa uyafanyie refining, na refining process is too expensive. Nchi ambayo unaweza ukafanya refining process kwa bei ndogo na ukatengeneza faida ni China. Kwa lazima uyapeleke Ukishayapeleka China ndio yanakuwa exported kwenda Marekani, wapi kuproduce mabomu, hizo sijui vifaa vya ulinzi, electronics, electric vehicles, magnets hizo.
China.
China ndio wanao produce kwa kiasi kubwa. Sasa juzi Wizara ya Biashara walitoa tangazo kwamba kuanzia sasa kitu chochote ambacho kinahusiana na madini ambacho kina au kitu chochote ambacho kina component yani kama kinaenda kwa ajili ya kama kinaenda kule kutumika kama material. Unajua ikiwa kwenye gari inaweza kuwa exported, hamna shida. Lakini kama hayo material yakiwa kwenye kitu ambacho yanaenda kutumika kwa ajili ya process zaidi, yanaenda kuwa separated and all that, wakawa kama kuna asilimia 0.1 component ya haya madini ya rare earth metals, basi kutakuwa na restriction kubwa sana namna ya kuexport. In fact ni kama wamezuia, kunakuwa na special license ya kuweza kupewa kibali cha kuyatoa hayo madini nje ya China. Na ubaya ni kwamba wanajaribu zaidi kuzuia kama yanaenda kutumika for military purpose. Sasa hicho kitu ni kama wametengeneza kama vita, umeona? Ndio hicho Trump akawa amekasirika, ndo akasema kwamba this is just like mnaenda kucolonize biashara ya dunia. Yaani mnajaribu kucolonize uchumi wa dunia kwa staili fulani ambayo inaonekana kama vile ni for security and defense purpose whatever. Unaona? Kwa hiyo akawa amemind akasema sasa kama ikiendelea hivi hakuna haja hata kuongea na rais wa China, tutaimpose 100% kwenye imports zote kutoka China. Na tujue kwamba kwenye hii dunia ya uchumi ni kwamba China they are very good in production, lakini consumer wakubwa wa dunia ni Marekani. Kwa hizi nchi mbili zikigombana, nyinyi wengine lazima mtadondokea tu kwenye hiyo vita. Sasa basically inapotokea vita ya uchumi ambayo ni unexpected, kwa mfano saa hizi this was like a black swan. Hakuna aliyekuwa ameexpect kwamba China atatoa tangazo la namna hiyo. Hata tetesi zilikuwa hamna. Baada ya kutoa tangazo tarehe 9, tarehe 10 Trump kajibu, impact zimetokea kwenye market. Lazima watu wajue kwamba ifike stage watu wajue kwamba crypto industry sasa imebadilika. Yani it's not like itaendana na kelele za watu mtandaoni. Oh, tununue itapanda, tununue itapanda. Kama kwenye meme coins hizo za kupigwa mnaweza mkafanya huo michezo. Lakini kwenye zile crypto ambazo tayari zimeshajistabilize, ambazo zina utility na zimeshakuwa positioned kama assets, zitafata tu trend ya dunia inavyosema. Na trend ya dunia kwenye mambo ya uchumi obvious huwa yanaangalia percentage ya uwezekano wa kufanya vizuri kwa mahusiano ya kibiashara. Sasa China na Marekani wameingia kwenye Cold War ambao ndio kama imeshaanza, although hakuna kwa mfano China wamesema tarehe 1 Disemba ndo wataanza rasmi kutumia hiyo sheria ya kuzuia kuimport rare earth metals kwenye exports ambazo zitakuwa zimecontain at least 0.1%. Umeona? Marekani wamesema kuanzia tarehe 1 Novemba wataimpose 100% tariff kwenye imports kutoka China. Na tunajua capitalization ya dunia kama tulivyosema, China they are most, yani ndo nchi ambayo iko namba moja kwa production industry au manufacturing industries, lakini consumers wengi ni Marekani. You get the point?
Yeah.
Ndio maana sasa unakuta sasa juzi, I mean jana mpaka sasa hivi pressure ni kubwa, na kunapotokea situation kama hizi watu wengi sana huwa wanakuwa wanaogopa kuinvest kwenye risk ya assets. Yani stocks, crypto, watu huwa wanaogopa. Kwa hiyo kinachotokea huwa wanafanyaje? Wanatoa hela zao. You get the point? Kwa hiyo wanatoa hela zao, na wakitoa hela zao wanatafutaga safe haven assets au safe haven currencies kama Swiss franc, US dollars, kwa sababu zote zinakuwa considered kama safe haven currencies, lakini safe haven assets ndo kama gold etc. Umeona? Sijaangalia gold performance yake leo imekaaje.
Yeah, gold is still doing good.
Can you check? Yeah, obvious kwa sababu if you check over there, I'm very sure gold utakuta ina perform vizuri kwa sababu yani the only safe na government bonds pia.
Ukiangalia
Some of the government bonds unakuta zimenunulika sana baada ya watu kutoa hela kwenye hizi assets.
Yeah, wanatoka kwenye riskier side wanaenda kwenye safe haven.
Yeah, kwenye zile ambazo risk yake ni ndogo zaidi.
Yeah, gold imeperform vizuri.
Umeona? Umeona eh?
Actually, yeah, imeappreciate. Iko kwenye dola 4,000 sasa hivi.
Yeah. What?
Yeah, ipo dola 4,000.
Unaona sasa?
Yeah.
Sikuangalia hata kuangalia, lakini it was very obvious kwa sababu unategemea watu wataenda. Kwa that's the reason. Ndio maana watu wengi watu tunawashauri kwamba ni vizuri unapokuwa unataka kufanya investment ya crypto usiende na mihemko. Yani trust me. Ukienda na mihemko kama kipindi cha zamani lazima utapoteza. Yani that is it's very obvious yani. Ukienda na mihemko ya Twitter, TikTok sio wapi?
Kwani hata waliokuwa wanaenda kwa miemko zamani walikuwa wanafanikiwa basi?
Walikuwa wanapoteza, sema tu sasa sinajua ile somehow kipindi cha nyuma ilikuwa kelele za halving zikifika ilikuwa is the only factor ambayo inawapa confidence investors. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kuona kwamba halving tumo tunapiga hela tunatulia.
Tumo.
Lakini sasa hizi mambo yamechange jamani. Halving wala hata haiwezi kuwa factor kubwa hivyo ya kusema kwamba inaweza kuleta impact ile ya ku generate ile positive sentiment kwa investors ikaleta stimulus kubwa. Vitu haviko hivyo. Ndio maana ukiangalia sisi tumekuwa tukijitahidi sana kuwashtua watu. Tokea 2023 nadhani tulianza kufanya hizi videos zetu, japokuwa zamani tulikuwa tufanye frequently, lakini tulikuwa tunajitahidi kuambia watu kwamba wajitahidi kubadilisha mentality, namna ya kudeal na crypto assets kwa sababu vitu vimebadilika.
Mindset. Yeah.
Saa hizi ukitaka kuwa kwenye safe position ni kutafutaga asset ambayo unaona kabisa ni nzuri, ina uhitaji na over time itapata organic demand. Nunua, tulia, fanya mambo yako mengine. Bei ishuke, ipande, ichezecheze, achana nayo. Lakini ikifika muda wake, itafanya vizuri tu. Yani you don't have to be with the pressure.
Yeah, itafanya
The only thing ambacho mimi napendaga kuambia tu kwamba is a big security kwa investment za crypto assets ni kuinvest kwenye wazo la biashara. Ukichase price tag, my friend, you are gone. Yani hapo utakuwa hujanunua coin, umenunua lottery ticket.
Na cha kuongezea ni kwamba tu if ukikutana na project nzuri, hata mimi actually mimi nafurahi kwamba soko limeretrace na natamani lishuke zaidi
Yeah. Yeah. Hey, yani wewe walikusikia wazee wa bula ni wewe.
kwa sababu nina coin zangu ambazo bado sijatosheka idadi ambazo ninazo.
Yeah.
I get a chance kuzinunua kwa bei rahisi.
Of course kwa wale ambao wanafanya dollar cost averaging, I think it's a good time for them to even access more assets. Yeah, it's very good actually kwa mtu kuwa na uelewa kwa sababu unajua price fluctuation kama hizi huwa si vitu vya kudumu. Ni vitu vya muda mfupi. Lakini only if kama umenunua asset ambayo ni reasonable. Kama umenunua tu meme coin unasema kwamba hii itapanda, unaweza kununua ikishuka ndo shughuli imeisha tena. Ila kama umenunua coin ambayo nyuma yake kuna project ya maana, kwa sababu tunajua over time hiyo project itafanya vizuri na itarudi ita stabilize kwa sababu obvious hata kama Marekani na China watagombana, wanajua kabisa wakigombana kupita kiasi wataharibu uchumi wa dunia nzima na wao watakuwa na impact mbaya zaidi. Kwa hiyo at some point wao wanawekeana hizi pressure kwa ajili ya kutengenezana mazingira mazuri ya kuweza kubalance biashara ambao wanaamini kwamba it's now fair between all of us. Na wanasemaga siku zote bwana, unakumbuka ile nani? Ile kuna jamaa hapo alikuwa ameweka ki statement kwenye mtandao akawa anasema kwamba taco strategy, yani Trump always chickens out.
Trump chickens out.
Yani ukiona Trump ameweka shida basi jua soon enough atakuja na solution ambayo itawafanya watu watengeneze tu hela. Kwa watu huwa hawana pressure sana, lakini hii this time around hajaanzisha yeye.
Yeah, lakini unajua ukifuatilia hiyo 100% tariff sio kitu kidogo, kwa sababu kitu ambacho ulikuwa unakipata kwa 2,000 manake inabidi kiwe 4,000.
Yeah.
Sasa what's the point?
It's bad. Sasa shida ni kwamba na yeye Marekani anaona kama vile Nani China kuzuia kuimport au kuweka restriction kwenye kuexport, Yeah, sorry, kuexport hizo rare earth metals, anaona kama vile anatengeneza mazingira ya kuwanyima ule uwezo wao wa kuenda na speed ya teknolojia kwenye production ya vitu mbalimbali vya ulinzi, electronics, usafiri.
Kuexport, yeah.
Sasa anaona kama sasa mbona kama anaanza kutu control kwamba that is a colonization and imprisonment of world economy. Kwa hiyo ndio maana yeye akasema basi kama ndio hivyo basi tunapiga tarifu 100%. Kwa hiyo yote kwa sababu kama ana restrict export, kwa sababu yeye anacho restrict ni zile export ambazo ziko ni high demand. You get the point. Na nchi nyingi sasa hizi haziko tayari kuanza investment ya kutengeneza refining industry. Lakini unajua gharama ni kubwa mno. China yeye alianza kufanya investment hiyo kitambo mpaka akafika stage akawa na refine rare earth metals 80% mpaka 95 za dunia nzima. Ndio maana watu wanaona, "Ah, bwana nipeleke China nika refine first alafu ndo nielewe nipeleke kwenye masoko." You get the point? Sasa kwenye circumstance kama hiyo unaona kabisa sasa okay, sasa naona okay, kwa wewe refine earth metals hizi unazibana. Poa, wewe ukienda chochote kwenye nchi yangu na kugonga tarifu 100%. Unaona? Sasa hapo shida itakuja ni washirika wa hizi nchi mbili ambao wanaendana na slogan za China na kuna wale ambao wanaendana na slogan za Marekani. It's gonna be very hard actually and somehow in one way or another tunaweza tukasema kwamba we have to stand firm kwenye kipindi kama hiki. Of course watu walio wengi waga ndio ikitokea kama hivi ndio fear kama hivi wanachanganyikiwa, utakuta wameuza coin, wanapaniki.
Piga hasara.
Ehe, lakini kwa yule mtu ambaye anajua nini anachokifanya, you even add more assets. Unaendelea kufanya zako DCA, maisha yanaendelea, kwa sababu najua kabisa at the end of the day kama hii project niliyoinunua ina uhalisia wa uhitaji wa ecosystem yake kwenye jamii. Hizi impact za war, I mean hizi trade war huwa zinakuwa zinaleta impact ya muda mfupi, then baadaye vitu vina stabilize, vinaendelea vizuri. Yeah. So I think hii ni alert kwa watu ambao bado wanaendelea kuishi kwa matumaini kwenye kuinvest kwenye crypto, kwa sababu wakiendelea hivi the chances of losing is gonna be even higher, and at the end of the day utakuta lawama ni zile zile kwamba ah, bwana, crypto ni biashara ya wauni. Crypto ina watu wanatuchezea, wakiamua kutengeneza hela wao wanafanya hivi, wakiamua kufanya wanafanya hivi. Lakini all in all ni kwamba lazima watu wajue dunia haiwezi kwenda kwa vitu ambavyo, yani economic assets in the world haviwezi kuwa affected na taarifa ambazo tayari watu wanazijua. Impact inakuwa kubwa kwa taarifa zile ambazo zimetokea na watu walikuwa hawajajipanga nazo. Ile caution ambayo inakujaga au excitation ambayo inakujaga ndio inafanya ile short term impact ambayo unaiona pale, lakini kwa wale investors ambao ni believers wa project, watakuwepo tu, wapo tu, bei itapanda, itashuka, itafanya nini, wapo. Yeah. Ndio sasa tulikuwa tunasema juzi, sasa kwa mfano ukiangalia Tesla hivi, ukiangalia sasa hata kwenye stocks Tesla, Nvidia, sijui na nini zimeshuka.
Yeah, lazima
Zimeshuka kweli, yani zimeshuka 5%, 14, asilimia ngapi? Hata crypto umeona Ripple imeshuka kwa 14%. Na hapo ukiangalia mtandaoni huko watu walikuwa wanawashana vibaya mno kwamba nao inaenda kuvuka dola 4 and all that, lakini it is what it is. Yani kinachotokea lazima kireflect uhalisia wa muda huo, sio maneno ya watu. Mimi naweza nikafika hapa niambia jamani, tununue tununue, natamani watu tununue, lakini uhalisia unasemaje?
Watu wanatoa pesa zao kununua kwa sababu coin inapanda watu wakinunua, sio watu wakitaka ipande au watu wakisema inapanda. Yaani ni kama wachezaji ndo wanaamua matokeo, sio kelele za mashabiki.
Sisi mashabiki tuko emotional, lakini tactics za mwalimu pamoja na tunasema ile sharpness ya kuadopt tactics za mwalimu ndo zitakazofanya washinde mchezo. Umeona? Kwa hiyo sasa sisi katika industry ya crypto at some point kelele zinakuwa nyingi ni za mashabiki, yani emotional, like I wish kama coin zipande sasa hivi, yani ndio muda wa bull run. Lakini uhalisia lazima turudi kule kule, zinapanda kwa nini? Kwa kelele? Weka hela. Sasa kinachofanya mtu atoe pesa yake, na tukumbuke last time tuliongea kwamba industry ya saizi liquidity depth ni kubwa sana. Yaani dola sijui milioni 10, 20, 30 bado haziwezi kutosha kumove market yote. Lakini zamani dola milioni 10, I mean dola bilioni, sorry, dola bilioni 10, 20, 30.
Zamani ilikuwa ina move market high time, yani unaona kabisa kwamba hii Bitcoin imepanda, Ethereum, unakuta coins zenyewe ziko 1,000 tu. Sasa hizi kuna millions of tokens of coins, unakuja na bilioni 10 na utafanya nini? Yani it's hata Bitcoin yenyewe ukitia bilioni 10 bado haitakuwa na impact hiyo. Lakini kutokana na kwa mfano sasa hizi crypto, ukiangalia crypto nyingi ambazo zimekuwa affected, it's a collective impact. Watu ambao wananunua kwa ajili ya ku chase price wamepanic, wanauza. Traders wengi wamekuwa cascaded.
Wanakuwa liquidated, yeah.
Umeona? Sasa it's something ambacho watu natakiwa wajifunze kwamba investment needs very high cautious, kwa sababu okay, Bitcoin unakuta haijafanya vibaya sana, Ethereum and all that, lakini kama ulikuwa na trade umeweka leveraging position kubwa, it's obvious lazima itakuwa liquidated.
Yeah, okay.
Na tena na exchanges nyingi waga hazikubali kula hasara. Wakishaona collateral yako imeisha, wanaziclose zile.
Wana close, yeah.
Mtu anataka kujiuliza hivi cascading maana yake nini? Ni pale ambapo exchange ime leverage mtaji wako ambao wanatumia kama collateral kwa ajili ya kusaidia ku access market, lakini ikifika stage collateral yako imekuwa negative, inaanza kuliwa ile leverage,
Wana close, yeah.
automatically, kwa sababu hawawezi kubali kula hasara. Wenyewe wanakupatia access, lakini kwenye loss hawakubali. Yeah, kwa ndio hivyo.
Yeah, ndio hivyo.
Kwa hiyo nadhani hata wewe bwana, najua watakapokuja baadaye kwenye page yako wanakuona kama mchawi vile unayeenda against bull run. Watu wanawaza bull run, wewe unawaambia bull run haipo.
Na wanatamani coin zishuke zaidi.
Wanakuona kama vile Ehe, wewe watakupiga wewe. Coin zishuke zaidi tena. Ndio mwisho wa siku tutaanza kuona watu wakivurugwa sasa, wanakuja na maneno mengine. Lakini one thing before we finish up our session. Hivi unajua kipindi kama hiki pia huwa kinakuwaga kinatumika sana na scammers.
Yeah. Shaisema gani scammers yani ni sehemu muhimu sana kwenye industry.
Sehemu kwa ajili ya shule.
Kwa ajili ya shule. Na the thing is that watu hawapendagi tu kujifunza. Yani uwezekano unarudia makosa yale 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 yale.
Unajua, of course most of the traders wamelose pesa zao in a long position these 2 days. Na let's say in the last 24 hours baada ya Trump kureply ile restriction ya export ya rare earth metals by China. Lakini makampuni mengi ya scam utakuta anakwambia, kama mnavyoweza kuona soko limeyumba, kwa hiyo hata kama walikuwa hawatrade, unajua watu wengi wanadanganya kama tuna trade sisi tunafanya nini, lakini watakwambia, kama mnavyoona soko limeyumba, kwa hiyo tumepoteza hela, kampuni inafungwa and all that. Yeah, no, wanatumia huo muda.
Kweli?
Hey, I'm telling you. Utasikia scams nyingi wiki hizi zitakufa. Scam nyingi zitakufa hii wiki kwa sababu they take this as an advantage and a very good excuse for them to exit.
Yeah, kama walikuwa wanasema kwamba sisi tuna trade labda.
Na unakuta sometimes pia unaona hizi big I mean, medias zina report kuhusu liquidation kubwa ambayo imetokea in the last 24 hours and all that. Although unakuta ile liquidation kuna watu ambao inawahusu, sio kila mtu, lakini na wenyewe watapita mle, sisi tulikuwa kule bwana, tumesikia.
Na liquidation hii ilikuwa it's among the biggest.
Ilikuwa hatari. Yeah, this is one of the biggest liquidation, na kilichotokea ni kama Black Swan, hatukuwa tumejiandaa kabisa. Na wakati mnapokuwa mnaingia nakwambia hii biashara haina risk. Lakini ikitokea mbia, imetokea hii bwana.
Hatukutegemea kabisa.
Unaona? Kwa hiyo it's something very funny but very educating. Lakini nadhani it's high time watu sasa waanze kuendelea kuongeza ku take trouble kwenye kujifunza zaidi kuliko kuwaza kupata faida kabla kujua faida inatengenezwa vipi. The problem with us, we are very much hyped by results and we don't even know those results zinatoka wapi. Na hicho ndio kimefanya watu wengi tunakuwa tunapigwa sana. Mtu anataka, kwa hiyo umeteza shilingi ngapi? Kwa hiyo mwaka jana ulinunua coin ilipanda mpaka mara ngapi? You get the point. Sasa kupanda mpaka mara ngapi? Kutengeneza shilingi ngapi? Does not make any vivid. Kama nilivyokuwa tunazungumza kwamba sasa hivi unakuta mtu amekaa kabisa, yani ulimwengu huu wa sasa hivi tarehe kama ya leo mtu amekaa na kwambia hii biashara ni nzuri sana na iko safe kwa sababu ina smart contract.
Sio sababu.
Sasa smart contract, people does not know what is smart contract. That's the problem. Like the word smart contract inakuwa misused. Ni matumizi mabaya tu ya smart contract. Mtu anakuambia, niliona juzi kuna clip fulani kinatembea, mtu anakuambia hii exchange imejengwa kwenye smart contract, kwa hiyo hatutaweza kupata hasara. Sasa kujengwa exchange kwenye smart contract na kutopata hasara
Vinahusianaje?
Na by the way, kwanza exchange ambazo zimejengwa kwenye smart contract si ni DEX peke yake.
Ni DEX tu, yeah.
Hizi nyingine transaction data ndo zipo kwenye blockchain.
Lakini huwezi ukasema kwamba eti hii afu, by the way, hata exchange ikijengwa kwenye blockchain, lengo lake tu ni ku decentralized operation, kwamba nikitaka kuchange kwenye fulani sihitaji kudeposit kule ndio niweze ku exchange. Ndio maana ya decentralized exchanges, kwamba you can, ile inatumia kama tool ya kusaidia tu kuongeza features ambazo zilikuwa hazipo kwenye wallet fulani. Kwa mfano ukiangalia wallet kama Trust Wallet, MetaMask hazina direct spot exchange yake. Kwa hiyo inabidi uintegrate na DEX.
DEX, yeah.
Sasa mtu akiambia hii exchange imejengwa kwenye smart contract, sasa unakuwa unamaanisha kitu gani? Inajioperate yenyewe? Yani kuna vitu vingine ambavyo unakuta wanavyovizungumza, afu kwamba anasema kwamba hii exchange imejengwa kwenye blockchain, ama kwenye smart contract, kwa huwezi kupata hasara. Sasa kupata hasara kivipi? Alafu watu hawajui kitu kimoja kwamba smart contract inaweza kawa protocol moja, I mean project moja ina smart contract hata saba. Ina smart contract labda kwa ajili ya address, ina smart contract kwa ajili ya database ya wateja, kwa ajili ya withdraw execution, like smart contracts zinakuwa ni nyingi kutokana na uhitaji wa project. Na ndio maana ukuta kuna wallet nyingine kama Inkryptus wanakuambia ni hybrid kwa sababu kuna some of the procedures zinafanywa kwenye Web2 bado kwa sababu bado hazijafikia ile full implementation.
Unazifanya kwenye
Kwa hiyo wakifika stage wameshamaliza kila kitu ndo wana decentralize moja kwa moja, kwa sababu kila kitu kina operate under contract. Lakini kinacho operate kwenye contract ni nini? Like I'm building this smart contract protocol. Ina run nini? Like the idea which is being run behind the ile smart contract ndio itakao determine kama biashara ni nzuri au mbaya. Na ndio maana tunarudi pale pale kwamba pia hata katika kuianalyze biashara it's very important watu wakaweza kuona kwamba okay, crypto ni fusion ya economics na tech.
Mbaya. Na tech.
Na ndio maana unakuta kinacho affect stocks ndio kinacho affect, yeah, it's as simple as that.
Crypto.
Hakuna miujiza wala nini. Na kama mtu akiamua kufuatilia kinachoendelea live, maana yake atapunguza changamoto ya kupata pressure zisizo na ulazima, kwa sababu anakuwa anaishi kwenye imani, matumaini. Na juzi tulikuwa tumezungumza kwamba imani sio definition ya ukweli. Sometimes unaweza kuwa na imani ambayo ya vitu ambavyo havieleweki, unaona, ambavyo havipo.
Havieleweki au havipo.
Kwa hiyo it's very important pia tukaendelea kuwasisitiza watu kwamba jamani, tujifunze kuelewa biashara, sio kufuatilia imani za matakwa ya mioyo yetu, hivyo tutapotea.
Kabisa.
Basi tuseme watazamaji wetu tunashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tulikuwa kwenye Crypto Reality Check. Leo tulikuwa tunajaribu kuchambua yaliyotokea, yaliyojiri siku mbili tatu zilizotokea kwa industry ya crypto, industry ya stocks etc. Na tumejaribu kufafanua kwa undani zaidi nini ambacho kimesababisha haya yote yametokea. Tulikuwa na mimi Triz Magno, lakini kumbuka conversation yetu inaletwa na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet nzuri kabisa ukitaka kujenga portfolio, sio kutrade au kufukuzia bei.
Pamoja na Charity Aaron.
Ukitaka kujenga portfolio, unajua kujenga portfolio kunahitaji usmart, kunahitaji strategy na discipline pamoja na focus. Sasa exactly, bila kusahau ndio hiyo ni mojawapo kati ya kipengele cha discipline.
Na mtazamo wa muda mrefu ongeza.
Discipline manake ni kufanya kitu ipasavyo. Sio kwa hisia, ipasavyo. Sasa kuweza ku chicken out matokeo mazuri kwenye crypto assets, one of the thing ni long term perspective. Kwa hiyo tembelea Play Store, tembelea App Store, search Inkryptus Wallet au tembelea tovuti www.inkryptus.com upate taarifa mbalimbali kuhusiana na ecosystem nzima ya project ya Inkryptus, uweze kuona fursa ziko wapi na wapi. Lakini kumbuka, kama utakuwa hauna uelewa na hivi vitu, tuko Ubungo Plaza floor ya kwanza, ulizia Dienacademy iko wapi. Basi hakika ukifika hapo utapata madarasa mazuri ambayo yatakusaidia kuweza kujua kama industry ya crypto inakusaidia vipi au kama vipi uachane nayo kama haikufai, kwa sababu sio lazima pia ufanye.
Uachane nao. Yeah, kabisa.
Yeah. Basi tuseme tu pia kama utakuwa unahitaji kuidownload hii wallet, chini hapo kuna description, uta click link itakuchukua moja kwa moja kuweza kupata hiyo application kwenye simu yako husika, whether kama ni iPhone au kama ni Android, you'll get the link and itakudirect huko. Tukutane wakati mwingine, usiache kuacha comment yako hapo chini. God bless you.
Bye.
It's Inkryptus, yeah, that's the shield I trust. Crypto real, no hype, no rust. Blockchain dreams built block by block. One wallet, one world, yeah, we breaking the lock. It's Inkryptus, powering the shift we need.